Mimi wa kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyeumba mbingu akaiumba ardhi kufikia mahali hapa, kila kitu ni cha kwake. Mimi naitwa Vumilia, majina yangu naitwa Vumilia Ramadhani Lupole. Cheo changu ni chief. Kazi yangu ni mganga wa kienyeji wa jadi au wa asili. Ndio kazi yangu kubwa, ndio kazi yangu.
Okay. Labda tuambie the way leo mlivyojipanga kwenye kukabidhiwa mkuki huo, na mkuki huo unakabidhiwa, labda kuna siku nao utamkabidhi mwingine au utaratibu ukoje?
Ya, kuna siku na mimi ndaweza kumkabidhi mwingine. Kama mimi nimezaliwa na ninaweza nikazaa watoto wangu, bado watahitajika na wenyewe watahitajika kuwa machifu kama vile mimi. Kwa hiyo ni lazima niweze kukabidhi. Ya.
Na labda katika hili wewe unanufaika vipi? Labda Watanzania wanataka kujua labda unavyonufaika na vitu kama hivi, kivyeo na vitu kama hivi.
Kitu cha kwanza tunachonufaika ni kwa sababu tunatangaza jadi yetu. Sisi ni Watanzania na lazima na ni Waafrika, lazima tutangaze jadi yetu ya kiasili. Maanake bila asili huwezi kuwa Tanzania ama Mwafrika. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kutangaza jadi kiasili zaidi. Ya.
Inaonekana kwenye masuala ya jadi kuna tatua matatizo mengi sana. Labda mwingine anahitaji kufahamu labda namna ya kuweza kujiunga na nyie, utaratibu ukoje, kwa lini, kwa na vitu kama hivyo.
Utaratibu upo kwa sababu utaratibu mpaka ufuate ngazi kwa ngazi. Ngazi ya kwanza kabisa ili uweze wewe kufika ni lazima tuone machifu wakubwa. Ili ufike kama mimi sasa ufuate taratibu zao, ufuate machifu wakubwa waweze kukuwezesha ili wewe uweze kufanya nini kufika hapa nilipofika mimi. Lazima ufuate taratibu. Na taratibu inategemeana ni uchifu gani wewe ambao unauhitaji. Maana uchifu uko aina mbalimbali. Kwa hiyo ni wewe ujulikane kwamba unataka uchifu wa aina gani ama uko vipi katika asili zenu. Maanake uchifu unakuja kutokana na asili. Asili yako ikoje? Utemi wenu ulitoka wapi? Chimbuko lenu la utemi umetoka vipi? Kama vile mimi chimbuko langu la utemi limetoka kwenye asili ya babu yangu ambaye alikuwa ni mtemi na kisha ni mganga. Kwa hiyo ndio maana leo mimi nabeba uchifu ambao ni wa wazee wangu. Ya.
Mimi ni Mfalme Dr. Fadhili, kiongozi wa kimila, jadi, asili na utamaduni kutoka himaya ya Nyarutambwe, Manyovu, Kigoma, Tanzania. Lakini pia ni katibu mkuu Muungano wa Falme za Afrika. Zidi ya hiyo ni mteule katika taasisi ya wafikiriaji duniani kama makamu mwenyekiti. Tukio ambalo limetuleta hapa mkoani Pwani ni tukio la kimila la dada yetu, mama yetu Vumilia, ambapo leo tumekuja kwa ajili ya shughuli yake. Kwa hiyo ujio wetu kama ilivyo kawaida kwa mamlaka za kimila, lazima kiongozi wa kimila awepo ili jambo lolote la kimila liweze kuendelea. Kwa hiyo katika hatua hiyo ujio wetu ni huo, lakini nje na hapo ni moja pia kati la jambo la kuimarisha mila, asili na utamaduni katika nchi yetu ya Tanzania, lakini kwa bara zima letu la Afrika. Kama unavyoweza kuona kwamba moja kati ya vyeo ninavyovitumia tayari tumepata uwakilishi wa Katibu Mkuu Muungano wa Falme za Afrika ambaye ndiye mimi hapa ninayezungumza. Mara nyingi tunapokutana na vijana tumekuwa tukiendelea kuwajulisha wazi kwamba mila ni asili, na ukisahau asili basi ujue wewe umepoteza. Tumepata taarifa wakati pia tukisikiliza hotuba za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Tanzania ambaye ndio baba wetu wa taifa, akieleza wazi kwamba kundi lisilokuwa na mila au lisilokuwa na asili yao ni sawa na watu wasiokuwa na moyo. Kwa hiyo moyo ndio unaotufanya tuweze kuijua asili yetu. Hivyo tumekuja kwa ajili ya kupambania jambo hilo, ikiwa ni pamoja na kuendelea kuitangaza mila, jadi, asili na utamaduni kwa kizazi kilichopo kwa wakati huu, bila kuwasahau vijana. Na ndio maana unaona kwamba hata kwenye tukio zima hili unawaona vijana wengi, pamoja na kwamba wazee pia wapo, lakini vijana ni wengi. Tumekuwa na kauli mbiu ambayo tumekuwa tukiitumia ya kitaifa kwamba ninaipenda nchi yangu, uzalendo kwanza. Nchi ni yetu, rasilimali mali ni zetu, serikali ni yetu na watu ndio sisi. Hivyo tushikamane, tuchukue jukumu la kuijenga nchi yetu. Katika ujenzi wa nchi, bila kuwa na utamaduni hakuna kitu utakachoweza kukifanya. Tunajua wazi kwamba moja kati ya mifumo ambayo haijaweza kusahaulika kwa nchi yetu ya Tanzania, ambayo ni shukurani nyingi tunazitoa kwa uongozi uliopo leo, ni kwa kuto kuisahau mila. Na ndio maana tulipotoa wito wetu Serikali ilituitika na wakaturuhusu kuweza kumsimika Mama Samia Suluhu Hassan, Dr. ambaye ndiyo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndiye chifu mkuu. Hivyo na sisi tunapokuwa katika mazingira kama haya ni kuendeleza utekelezaji wake wa ilani, ikiwa ni pamoja na kuienzi mila na asili zetu, maana kama unavyofahamu nilivyoweza kuanza awali, bila asili, bila mila ni kama hauna moyo. Hivyo moyo wetu wa kuishi upo kwenye asili zetu. Hakuna taasisi yoyote inayoweza kukupa asili yako, wala sio dini wala sio serikali, bali ni mila yako au asili yako ambayo ndio inabeba jadi, asili na utamaduni.